Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji bwana, karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini Mpina ni mwiba ndani ya Chama cha Mapinduzi, ahofia kuzibwa mdomo. Na Mpina ambaye ameonekana kuwa anakwenda tofauti na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi, yeye akitumia uhuru wake na kukosoa. Mpina ambaye amejitokeza hadharani na kuwavaa mawaziri ambao wanapeleka majungu kwa Rais Dr. Samia. Mpina ambaye amewavaa mawaziri hao, tunakwenda kuangalia kiundani zaidi amekuja na kitu gani kipya. Wakati wa Chama cha Mapinduzi CCM kikijinasibu kuwa kipo ni kinara wa demokrasia nchini, kimemweka kwenye kitanzi mbunge wake wa Kisesa Luhaga Mpina kutokana na michango yake ambayo anaitoa bungeni. Tayari vikao vya kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na mkoa vimejadili mwenendo wa mbunge huyo ndani na nje ya bunge, na kuna uwezekano mkubwa swala lake likafikishwa kwenye vikao vya juu kwa ajili ya uamuzi zaidi. Mpina anatuhumiwa kuendesha siasa zinazokivuruga chama na kuibua hoja bungeni ambazo hajatumwa na wananchi waliomchagua na hawatembelei waliomchagua ili kujua kero zao na kushirikiana nao kutatua kero ambazo zinawakabili wananchi hao ambao walimchagua. Mbunge huyo wiki iliyopita akiwa bungeni aliibua hoja ya kutaka iundwe tume huru ya uchunguzi juu ya kifo cha Rais John Magufuli aliyefariki dunia Machi 17 mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu ya umeme wa moyo uliokuwa ukimsumbua. Hata hivyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, George Simbachawene alimtaka Mpina aeleze ajenda iliyojificha nyuma yake badala ya kutoa hoja zinazolenga kumhujumu Rais Samia na kuwadharau watendaji wa serikali. Hii ni mara ya pili kwa Mpina kubanwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni Januari 25 mwaka huu alipohojiwa kwa madai haonekani jimboni, hafanyi mikutano ya wananchi, hasikilizi kero za wananchi na kazi yake ni kulumbana na wenzake huko na kujifanya kama kififie huku. Katika mikutano ya bunge, Mpina amekuwa mwiba kwa mawaziri bungeni, ambapo miongoni mwa waliokumbana na hoja zake zinazoibua mijadala ni Abdallah Ulega, mifugo na uvuvi, Hussein Bashe, waziri wa kilimo, Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, pamoja na January Makamba aliyekuwa nishati, sasa yupo mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Safari hii hoja ya Mpina ilitokana na mahojiano aliyoyafanya mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo na chombo kimoja cha habari, ambapo alisema baada ya kifo cha Magufuli kulikuwa na ugumu wa kutangaza mrithi wake na kuapishwa kwake. Kauli hiyo ya Mabeyo ilirejesha upya mjadala uliokuwapo kabla na baada ya kifo cha Magufuli, ambapo baadhi ya watu walikuwa na wasiwasi kutokana na taarifa za ugonjwa na kulazwa kwake kutowekwa wazi kama inavyofanyika kwa viongozi wengine waliowahi kushikilia wadhifa huo. Mahojiano hayo pia yalifufua tetesi zilizoenea wakati huo kuwa baadhi ya viongozi hawakutaka makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan aapishwe kushika wadhifa huo kama katiba inavyoelekeza. Lakini pia Mpina amekalia kuti kavu ili si tu kwa sababu ya hoja zake hizo, bali pia kutolewana na viongozi wa wilaya na mikoa ambao kila kukicha wanamlaumu kwa kutowajibika ipasavyo na kukipa chama wakati mgumu mbele ya wananchi. Siku chache zilizopita, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shamsa Seifu Mohamedi alimtaka Mpina kuacha siasa za majitaka za kuhoji sababu za kifo cha Magufuli bali ashughulikie matatizo yanayowakabili wananchi. Shamsa alisema bila kila binadamu ana siku yake ya kuzaliwa na kifo, hivyo haoni sababu za Mpina kujificha kwenye hoja ya kifo cha Magufuli wakati wananchi wake wana shida mbalimbali na wanahitaji akawasemee bungeni. Sio sisi wala wananchi wake waliomtuma aende akazungumzie hoja hizo. Kwanza wananchi wanalalamika hawamuoni jimboni kila kukicha, yeye kwenye mitandao na kutoa hoja wasizomtuma. Aache siasa za majitaka.
Hata hivyo, hatua ya CCM kumweka Mpina kwenye mbinyo inatajwa inaingilia uhuru wa wabunge kuchangia masuala mbalimbali ndani ya bunge ambako wanakinga na hawapaswi kuingiliwa na muhimili mwingine au mtu yeyote. Wakati hali ikionekana kumwia ngumu Mpina, juzi katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla aliwaambia wahariri jijini Dodoma kuwa chama chake kitaendelea kuwa kinara wa demokrasia na kutoa uhuru wa watu kujieleza pamoja na uhuru wa habari. Mchambuzi wa masuala ya siasa Melabu Jabila amewaambia Mwanahalisi kuwa wanachofanya CCM ni kuwatisha wabunge wao, hasa wanaoonekana wakali kwenye hoja zinazotoa wakati mgumu kwa serikali na viongozi wake. Sioni sababu ya CCM kukaa vikao vya kumjadili Mpina. Kama hafai, si hatoweza kupita kwenye mchujo wa wanaotaka ubunge utakaofanyika mwakani. Hii si afya kwa demokrasia, alisema hivyo. Hivi mara ngapi CCM inafuatilia hoja zinazotolewa na wabunge wake bungeni ndizo wanazotumwa na wananchi? Huyu Mpina wakati akipima urefu wa samaki na kuchoma nyavu za kuvulia samaki, si walimshangilia? Sasa wavumilie mwiba wao. Hashfa Shamori, mwanafunzi wa chuo kimoja jijini Dodoma, aliliambia Mwanahalisi kuwa CCM wanapaswa kuonesha mfano wa kuvumiliana kwa vitendo kama wanavyohubiri kila siku badala ya kumshughulikia Mpina. Kuna tatizo gani kwa mbunge mmoja kati ya 300 kuwa na hoja na mawazo tofauti na mwenzake? Rais Samia anahubiri maridhiano na kuruhusu mijadala ya wazi. Sasa huyu Mpina ana athari gani katika siasa za taifa? Alisema hoja ya kutaka uchunguzi wa kifo cha Magufuli si mpya wala si ajabu kutokana na matamko ya watu mbalimbali akiwemo mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo. Mabeyo alituambia wakati Magufuli anakufa kulikuwa na wakuu wa usalama watatu. Hapa kuna maswali, kwa nini mkewe hakuwepo? Kwa nini walianza kutaarifiwa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ali na waziri mkuu Kassim Majaliwa waliokuwa Dodoma wakati makamu wa rais alikuwa Tanga na akachelewa kufika Dar es Salaam kuliko wenzake? Alisema njia nzuri ya kuua hoja ni kuipatia majibu sahihi badala ya kutumia nguvu kuizima na kukabiliana na mtoa hoja kama wanavyofanya kwa Mpina. Naye mwanaharakati wa kutetea uhuru wa bunge na kujieleza Joyce Magayane alisema ni vema viongozi na watendaji wa vyama vya siasa wakaacha kuwatisha makada wao wenye mitazamo tofauti kama alivyofanya Mpina. Haya mambo tunayaona si kwa CCM pekee bali hata kwenye vyama vya upinzani, yaani wabunge wenye kukosoa au kuhoji mambo fulani, badala ya kupatiwa majibu sahihi wanapewa vitisho. Hii haisaidii sana kwa kuwa jamii inabaki kuwa na kiu ya kutaka majibu. Hoja ijibiwe kwa hoja, si kwa nguvu, matusi au kwa kebehi. Lakini pia Mpina yeye hajataka kuelezea kiundani zaidi kuhusu msimamo wake juu ya kinachoendelea ndani na nje ya bunge, ambapo hakuwa tayari kuelezea zaidi ya kudai kuwa anafanya kazi kulingana na taratibu zilizopo. Mengi zaidi bwana, nitaendelea kujuza hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi usipitwe na taarifa mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.